Mtu anaweza akapona kwa sababu pia unajua vitu vingine ni mindset. Ni mindset. The way unavipa nafasi ya kukuumiza ndo vinazidi kukuumiza na kukuumiza na kukuumiza.
Ndio.
Lakini ukiamua kutengeneza ufahamu wako kwamba kwanza hichi kitu kimetokea kwa sehemu na mimi ninachangia. Hicho kitu wanawake wengi wanasahau.
Ah, tujukumu.
Yaani amejikuta amepata mtoto labda kabla ya ndoa. Lakini wewe uliruhusu, yani tuna watoto wale wachache ambao walibakwa, lakini wengi wao anakuwa tu alikuwa na mpenzi wake, mwisho siku nani wakashiriki tendo pale, mwisho siku mtoto katokea. Sasa na wewe umechangia, hiyo huwa wanasahau, lawama zote zinaenda kwa yule mwanaume. Kwa hiyo ukijiwekea kwamba na wewe ulichangia, hicho tu kinapunguza kidogo uchungu ulioko nao kwamba hapa kweli na mimi nilizingua.
Mm.
Ningeamua kwamba naeka mkazo bwana we mpaka ndoa, hapa hii isingetokea. Lakini pia kitu kingine, kuna wale sasa ambao tumesema unatokana na ameingia kwenye ndoa, hakujua ndoa itakuwa na matatizo, ikawa na matatizo, akashindwa kuyavumilia, akatoka. Pale anatakiwa tu ajue kwamba alikutana na mtu ambaye si sahihi kwake. Lakini watu wote hawapo hivyo. Tunakosea kusema wanaume wote ni wabaya, ni mambwa, sijui kitu gani, sio kitu sawa.
Mm.
Mm.
Kwa
Wote ni
Mm.
sababu watu wazuri wapo.
Exaudi anakutana nayo sana hiyo. Mm. Mm.
Watu wazuri wapo.
kwenye mtandao anasema wanaume wote mbwa. Kesha saa
Yeah.
Umeona?
Uh-huh.
But men are good. Yani wanaume ni watu wazuri. Sema wanawake wengi tunapofikia ule umri wa kukua hatufundishwi kuwajua wanaume.
kweli.
Yes, hatufundishwi kuwajua wanaume.
Rudia hapo.
Okay.
Wanaume kwa alivyoumbwa na Mungu, sawa eh?
Mm. Mm.
Kuna wakati watu sisi tunafundisha wanandoa, mimi na mume wangu, kwa mume wangu anapendaga kuniambia mwanaume ni sex machine.
Asante. Mm.
Yani he is ready for sex all the time. Ameumbwa hivyo na Mungu, awe mchungaji, awe padri, awe shehe. Kwa hiyo ameumbwa hivyo, ni mtu ambaye all the time yupo tayari kwa ajili ya sex.
Ndio.
Lakini pia by nature mwanaume ni muwindaji. Yani anayo hiyo ndani yake, ni muwindaji.
Mm.
Kwa hiyo ana uwezo, si amekutarget, anajua mbinu za kukupata.
No.
Sasa mabinti zetu wengi hawajui, akiambiwa tu takuoa, tena anaanza kuitwa wife kwenye simu, anaseviwa wife, anajiachia kila kitu, kila kitu, kila kitu, na nguo anavua.
Mama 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 mama.
Mwisho wa siku idadi ya single mothers inazidi kuwa, inazidi.
Kisa
Inaongezeka.
Kwa hiyo yule kaka wala hakuwaza sijui ndoa, sijui tujenge familia. Ye hapo alitaka kutimiza haja ya mwili wake, lakini by nature ni nani?
Alitaka kuonja.
Ni muwindaji. Kwa hiyo kawinda pale, yuko anawinda, atazungumza maneno yote.
Kala swala, atatamani twiga, atatamani tembo.
Yes. Yes.
naomba uchague sanamu lako likajengwa wapi? Makumbusho au posta au wapi?
Kwa hiyo mabinti wanatakiwa tu kufahamu hicho.
Mm.
Kwa ajue kwamba yani huyu kaka hapa anavyozungumza haya maneno yote sio kwa sababu anamaanisha kwamba mimi atanioa, mimi ndoa. Mwanaume ambaye atataka kukuoa basi akuoe.
Mm.
Sawa, mwambie okay, nimekuelewa sana, tuoane, tuendelee na mambo mengine.
Mm.
Kuna wengine utashangaa nduki message tena ajibu nini, kwa sababu ameshakosa kile alichokipanda. Unajua, aha, kumbe huyu alikuwa mwindaji, maneno yote yale alikuwa anawinda,
Alikuwa na winda.
Kuna kitu alikuwa anataka.
kuna kitu alikuwa anataka. Kwa hiyo hiyo pia inasababisha.